Tuacheni jamani majungu, maana nyinyi BAKWATA mmezidi mno majungu. Tunataka kuendelea, nyinyi mnataka kuleta masuala majungu majungu. Nataka kusaidia nini? Mnataka kuondosha wenzenu tu kutakashe mtupa wao wafai. Kila siku majungu. Huyu sisi tunamuona ndio anafaa. Ametuletea watu wote unaowaona hapa, mipango hii yote leo mimi nimeshangaa sana. Mpaka hii mmefanya mmepata wapi hapa? Awe shekhe wetu lia tu. Na mwenzake Abdul Qadir Ramia na Sharifu. Silete majungu bwana. Katika baraza tutaki majungu. Akipatikana mtu ana majungu sasa hivi lazima tumuondoe. Hata kama yuko katika baraza la ulamaa, yuko kwenye mkoa, yuko kwenye wilaya, wapi, hapa tunaondoa mtu. Hatutaki ujinga sasa hivi. Na umenielewa Simba hapa? Awe katika ngazi yote, akileta sisi tutamtupa. Sasa kama anasiri kwenda kuroga nenda, na sisi anatujua tutatoka wapi? Natujua tutoka wapi bwana? Hassan ibn Thabit amesema lisani sarimun la aiba fi wa bahri la tukadiruhu dilau. Ulimi wangu ni wenye kutinda, ni wenye kukata, hauna aibu katika kuzungumza, na bahari yangu haichafuliwi na ndoo. Wa bahari la tukadiruhu dilau, hakuna ndoo utakayochafula inaweza kuchafua bahari. Wewe unaweza kuchukua ndoo ndio ukachote maji baharini, afu ambaye ile maji ya bahari yamechafuka kwa sababu ya ile ndoo. Hakuna swala hilo. Acheni majungu, acheni mashekhe wa mikoa wafanye kazi, wacheni mashekhe wa wilaya wafanye kazi, wacheni mashekhe wa kata tulionao wafanye kazi. Sisi tumeona wanatufaa na tunawatengeneza kupitia BAKWATA Online Academy. Wanasoma utawala, wanasoma tehama, wanaelewa mambo yanavyokwenda, wanasoma dini zaidi. Wamejitolea katika masuala kama hayo. Usilete masuala yako mengine mengine. Au mtu anaondoka anakwenda serikalini kwenda kumtilia majungu. Sheikh wa mkoa afai anakwenda kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kwenda kutia majungu. Na serikali isisikilize watu wajinga kama hao. Sisikilize, sikiliza nini watu wajinga kama hao? Wanajua nini hao? BAKWATA wanaijua ilikuwa wapi na sasa hivi tuko wapi? Sheikh Geruko ametoka Bukoba kuja kushangilia BAKWATA Online Academy. Amesimama amezungumza maneno mazuri sana hapa. Sheikh Jongo amesharuka, mimi nitaka kusema maneno yake yanatosha, tutieni Fatiha tuondoke. Leo nataka kuleta tabu. Sheikh Lushu ametoka Tanga. Sheikh Amr ametoka Iringa. Sheikh wa Singida yuko wapi? Sheikh Isa wa Singida ametoka nani? Leta tu majungu tu Sheikh Isa fai, Sheikh kitu gani afai? Atafaa nani kila siku? Mimi sitaki majungu jungu bwana.
Wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza leo tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 tumekutana hapa ofisini BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa lengo la kutoa tamko rasmi la kuunga mkono hutuba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aliyoitoa katika sherehe za utoaji vyeti kwa wahitimu wa BAKWATA Online Academy, sherehe ambazo zilizofanyika kule Bagamoyo mkoani Pwani. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, hutuba aliyoitoa siku ile ya ufunguzi, tunathubutu kusema kwamba ni hutuba elekezi, ni hutuba ambayo imefunga mwaka, ni hutuba ambayo viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunatakiwa kujitathmini, kujipima, lakini pia kupanga mikakati ya kuiendea hutuba ile na kuifanyia kazi. Na jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania tumeona amelisema kwa ukali, akiwa na shajaa ya kutosha kama kiongozi mkuu wa Waislamu nchini, amepiga vita na kukemea fitna, majungu, hasadi, hasama na kuwataka Waislamu na viongozi wote wa baraza kusimama katika kitu kinachoitwa maendeleo na kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, taasisi yetu ya BAKWATA, lakini na Waislamu kwa ujumla.
Lakini kubwa zaidi kuhakikisha pia nchi yetu ya Tanzania inaendelea kudumu katika amani na utulivu na kuyasimamia yote yale ambayo yanaelekezwa na viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, waziri mkuu. Kwa utaona hotuba ya Mheshimiwa Mufti ilisheheni na imejaa vitu muhimu sana. Kwa hiyo BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatoa kongole kwa Mheshimiwa Mufti, tunaunga mkono hotuba yake na tunamwahidi Mheshimiwa Mufti kwamba sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tutaendelea kupokea maelekezo yake, kuyafanyia kazi na kuyasimamia yale ambayo ameyaelekeza. Sasa nitoe wito kwa viongozi wote, mashehe wote wa wilaya BAKWATA mkoa wa Mwanza, mashehe wote wa kata BAKWATA mkoa wa Mwanza, maimamu wa misikiti katika mkoa wetu wa Mwanza. Maelekezo ya BAKWATA mkoa wa Mwanza ni kwamba hotuba ile ya Mheshimiwa Mufti tuandae utaratibu maofisini mwetu, ofisi ya imamu ama ofisi ya shekhe wa kata ama ofisi ya shekhe wa wilaya, viongozi wote waitwe, iwekwe hotuba ile, waisikilize mwanzo mpaka mwisho, na hiyo ndiyo dira yetu na mwelekeo wetu. Lakini tumie nafasi hii kuwaomba pia viongozi wetu, ikiwapendeza, na ninataka iwapendeze hivyo, ikiwezekana kuweka hata kwenye misikiti kuwasikilizisha Waislamu kwamba hii ndiyo BAKWATA anayoitaka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Waislamu wayajue hayo ambayo Mheshimiwa Mufti anayataka na yanamuuma, kwa sababu ukiangalia ile hotuba ya Mheshimiwa Mufti unaona ameyasema kwa hisia, ameyasema kwa uchungu. Pamoja naye tumeona pale mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masoudi Jongo ambaye alianza kutoa hotuba kwa niaba ya Baraza la Ulama akieleza vizuri kwa ufasaha hotuba ambayo ilimfanya Mheshimiwa Mufti aje atoe sasa maelekezo kamili kama kiongozi mkuu wa Waislamu. Kwa maelekezo yetu ni hayo kwa viongozi wetu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Sote kwanza tunaunga mkono hotuba ile, na niwatake Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza tuunge mkono hotuba ile, na viongozi wa baraza, viongozi wa taasisi tuunge mkono hotuba ile, kwa sababu tunakiri na kukubali kwamba Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu nchini na Mwanza ikiwa sehemu ya nchi ya Tanzania. Jambo la pili, ndugu zangu, kama ilivyo utaratibu wetu ndani ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, tulikwisha amua kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana kupitia kauli mbiu yetu ya Jitambue, Badilika, Acha Mazoea, kupitia kauli mbiu yetu ya BAKWATA Mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo yetu, kupitia kauli mbiu yetu ya BAKWATA Mwanza Jenga Hospitali, tumekubaliana kujenga kituo cha afya kila wilaya. Na sasa hivi tunahangaika na wilaya ya Ilemela. Tumemaliza hatua ya foundation kwa maana ya msingi. Sasa hivi tunawaomba wahisani kutusaidia habari ya tofali, kutusaidia habari ya simenti, nondo na kadhalika. Lakini maelekezo ni kwamba tarehe 7 ya mwezi wa kwanza, yani Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa kwanza, misikiti yote katika mkoa wa Mwanza inayoswali Ijumaa, tunawaomba kwa hisani yenu, tunafanya harambee mkoa mzima kuchangia ujenzi wa kituo cha afya wilaya ya Sengerema. Wito wangu kwa mashehe, maimamu, mashehe wa wilaya simamieni hilo, mashehe wa kata simamieni hilo, maimamu wa misikiti simamieni hilo. Na maelekezo yetu ni kwamba harambee hiyo isitokee tena imamu akasema harambee hii tunakata hela ya maji, tunakata hela ya umeme. Hapana. Tunaposema harambee ya mwezi inakwenda wilaya fulani, basi naomba ieleweke inakwenda wilaya fulani. Maelekezo kwa wilaya isiyokuwa Sengerema, fedha zake zote zitakusanywa hapa BAKWATA mkoa, ofisi ya mhasibu wa mkoa na ofisi ya katibu wa mkoa. Zitakusanywa fedha hizo tarehe 8. Tunataraji tarehe 7 hiyo kuanzia saa 10 viongozi wa BAKWATA mkoa watakuwa ofisi za BAKWATA mkoa kukusanya hizo sadaka zilizotoka misikitini za harambee inayokwenda Sengerema, na tarehe 8 watashinda ofisini kupokea hizo sadaka zinazokwenda Sengerema. Lakini tumekubaliana tarehe 9 siku ya Jumapili tutakuwa na kongamano kubwa kule Buchosa katika wilaya ya Sengerema, kwenye jimbo la Buchosa. Tutakuwa pale Buchosa kwa lengo la kufanya sasa mkutano mkubwa kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba kituo cha afya Sengerema kinakamilika. Eneo litaitwa Nyehunge. Hapo ndipo tutapokuwa tuna mkutano tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo leo ndugu zangu tumeitana hapa kwa ajili ya kuzungumza hayo machache. Naomba tuyapokee na tuwafahamishe, yafike kwa viongozi wa BAKWATA wilaya zote 7, kata zote katika mkoa wetu wa Mwanza na misikiti yote. Hayo mawili, kwanza tunaunga mkono hotuba nzuri ya heshima.
Ya thamani, hutuba ya dhahabu ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania tunaiunga mkono na maelekezo yetu ni hayo. Lakini pili, tarehe 7 tunaelekea Sengerema na tarehe 9 kwenye kongamano kubwa la tamasha la ujenzi wa hospitali kule Nyeunge Buchosa, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na sadadi katika kuyaendea haya ili tuweze kufikia mafanikio yale yanayotakiwa kwa ajili ya kuusaidia Uislamu na Waislamu, lakini na Watanzania kwa ujumla. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.